Moja kwa moja basi kwenye taarifa zetu, Meshack Obonyo anatuarifu waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo na kadri Wycliffe Oparanya amesisitiza kuwa eneo la magharibi lilikuwa limesalia nyuma kimaendeleo na kuwa kwa muda mrefu, ila maendeleo yameanza kujitokeza. Hii ni baada ya ushirikiano uliopo na serikali ya sasa.
Wandugu na wadada.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua afisi mpya ya ghorofa ya Church of God Ekambuli katika eneo bunge la Khwisero, waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo na kadri Wycliffe Oparanya amewahimiza wakazi wa eneo la magharibi kuendelea kushirikiana na serikali kuu ili kuendeleza mikakati ya kuimarisha maendeleo kutoka kwa serikali kuu.
Naona watu wa Khwisero mumeamua niendelee. Na mimi nimefika hapo, nimeona mambo makubwa.
Wito wa eneo la magharibi kushirikiana na serikali hasa kwa kumuunga Rais William Ruto ulisisitizwa na baadhi ya viongozi walioandamana na Waziri Oparanya.
Ule mtu ambaye ametudhamini ni William Samoei. Sasa ati yeye amesikia wivu ya kwamba ile vitu walikuwa wanapeleka kwao haiendi, sasa inatembea Kenya mzima. Akwende asikwende?
Muzidi kukaa ndani ya serikali, muzidi kusapoti huyu ndugu yangu ili tuhakikishe hii dunia yetu ya Khwisero, Kakamega na Magharibi inazidi kung'aa. Na kweli nimejionea yale maendeleo ambayo yamefanywa na Rais William Ruto hapa.
Mbegu ya siasa ni maendeleo, sio maneno tupu, sio kutuambia ilikuwa itakuwa, hapana. Ni hospitali ije, watoto waandikwe ka.
Hata hivyo, viongozi hawa wabunge wa chama cha ODM na wandani wa serikali jumuishi wanadai Waziri Oparanya amepata hadhi ya kuwa msemaji wa jamii ya Mulembe na hivyo ni bora Rais William Ruto kumpa unaibu wa rais katika uchaguzi mkuu ujao.
UDA na Kenya Kwanza ikitoa presidential candidate, deputy president naye atoke katika chama cha ODM. Na ule mtu ako mbele sana, na watu wa Nyanza wamekubali, watu wa Coast wamekubali, watu wa North Eastern wamekubali, wamesema tuna front Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Siku ya leo nukulie kambuliano mumekubali Wycliffe Ambetsa Oparanya afanye kazi na Ruto. Abandu be Kambuli mumekubali sisi tupeleke ng'ombe yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya asimame kama deputy president wa Kenya. Hebu nione mikono, mikono, mikono.
Nikiripotia West TV kutoka Ekambuli, Khwisero, kaunti ya Kakamega, ni Meshak Obonyo.